Ahidi kwamba tutakuwa hapa na mazungumzo na Sophia Byanaku, mwanamitindo na mjasiriamali. Mwaka 2001 kwa wanaokumbuka, alikuwa Miss Tanga, akashiriki pia Miss Tanzania, akaingia top 10. Tangu wakati huo tumemwona kwenye ujasiriamali na masuala ya mitindo, lakini kuna mengi ya kuzungumza kuhusu yeye. Na tunakukaribisha sana Sophia, karibu sana.
Asante sana.
Habari za ujasiriamali, wanamitindo, siasa?
Nashukuru, lakini mimi sio mwanasiasa wala mwanamitindo.
Nilikuwa nasoma kwenye bio yako pale, nimeona vitu ambavyo una interest, nimeona politics.
Okay. Oh yes, I have a lot of interest. Of course sifanyi siasa lakini napenda sana siasa na kufuatilia sana.
Okay. Kwa maana ya kufuatilia na vitu kama hivyo.
A lot.
Una uzoefu wa miaka takriban 6 kwenye masuala ya uchumi ama banking, uliwahi kuwa nao.
Sawa.
Yes, nimefanya kazi bank.
Yes.
Lakini baadaye ukabadilika ukaingia kwenye sekta ya afya
Kabisa ya.
Yeah.
zaidi ya miaka 11 sasa.
Ndio.
Labda utuambie kutokana na kile ambacho aligusia pia, kutoka urembo kwenda kwenye mambo ya banking na sasa katika masuala ya afya, transition hiyo ilikuwa vipi?
Yeah.
Ah, okay. Baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza, kazi yangu ya kwanza nilipata kwenda bank, Stanbic Bank. Na nilifanya kazi kwenye kitengo cha HR na ni mambo ambayo yalikuwa yanaendana na vitu ambavyo nilisomea. Mimi nilisoma sociology. Kwa nilifanya kazi Stanbic Bank kwa takribani miaka 5 and then baada ya hapo nikaenda NMB Bank. Baada ya NMB Bank nikapata fursa ya kwenda kusoma masters kwenye mambo ya Health Policy Planning and Management. Hapo ndio mabadiliko yakatokea. Ndio.
Na katika sekta ya afya ni kitu ambacho tangu mwanzo ulikuwa na interest nacho ama nini ambacho kilibadilisha mtazamo huo?
Kama nilivyosema, mimi degree yangu ya kwanza nilifanya sociology.
Yeah.
Na sociology ni mambo ya kijamii, kwa ni mle mle tu. Na hata sasa hivi nafanya zaidi afya ya kijamii, sio afya kwenye tiba. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho kweli nilikuwa nakipenda na kiko ndani ya damu yangu na ndio maana pia nimesomea.
Masuala ya sera, mipango na usimamizi kwenye masuala ya afya.
Kabisa ya. Yes. Kwa hiyo ya degree yangu hiyo ya pili ilikuwa ni Health Policy Planning and Management. Kwa hiyo ulivyosema ni sawa kabisa, sera,
Mipango.
Mipango na usimamizi wa
mipango na usimamizi wa ya
No.
masuala ya afya.
afya.
Sawa sawa. Ni masuala ambayo yote yanahusisha kufanya kazi na community, kwa maana ya kwamba kwenye sociology ni hiyo hiyo, lakini huku kwenye public health unafanya kazi na jamii, lakini kwenye masuala ya afya.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe upende kufanya kazi na jamii?
Nadhani tu ndio kitu ambacho ninacho, labda ndio hivyo nilivyo, lakini hakuna ambacho kitu kimenitrigger kwamba nikasema kwamba nataka kufanya kazi na jamii, kwa sababu tu nakumbuka nilivyochaguliwa kwenda chuo nilichaguliwa kwenda sheria, lakini baadaye nikahama kutoka sheria kwenda sociology. Kwa nadhani ni kitu kiko ndani yangu tu tangu zamani.
Imechangiwa kiasi gani na wewe kuingia kwenye masuala ya mitindo? Kwa sababu tunaona ukiingia kwenye masuala ya mitindo hasa kwenye mashindano kama Miss Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo tunaviona kwa Miss ni namna ambavyo binti anaweza kuhamasisha jamii kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo na vitu kama hivyo. Ile mashindano ama ile kuingia kwenye masuala ya mitindo ilichangia kwa kiasi gani wewe kuongeza ile hamu ya kufanya kazi na jamii zaidi?
Nadhani unajua kwa sababu ya mazingira ya wakati naingia kwenye Miss Tanzania, zaidi mnafundishwa kuwa watu wa jamii na kujitoa zaidi kwenye jamii. Nadhani labda pia inawezekana ilichangia zaidi, lakini labda ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Yeah, naweza kusema hivyo. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
2021 ulikuwa mshiriki wa mashindano ya urembo Miss Tanga 2001, naam.
2001.
Baadaye Miss Tanzania ukafika nafasi ya top 10. Ulishiriki pia kwenye Miss Tourism World ukiwakilisha Tanzania kule Venezuela, lakini kwa wakati mwingine tena uliwakilisha Tanzania kule Philippines katika Miss Earth.
Ndio. Ndio.
Tumeona baadaye uliachana na masuala ya urembo. Sababu kubwa hasa ilikuwa ni nini? Labda watu wangependa kufahamu.
Okay. Okay. Unajua wakati mimi nashiriki haya mashindano ya urembo, ilikuwa ni kipindi cha mpito ambacho niko free. Wakati naingia Miss Tanzania ndo nilikuwa nasubiri kwenda Chuo. Kwa nilikuwa na kipindi cha takribani karibu mwaka mzima nasubiria kwenda chuo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni sehemu tu ya of course napenda fashion, napenda mambo ya urembo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya mimi kupoteza muda na kufanya kitu ambacho kinanifurahisha. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio kitu ambacho ulikuwa unatazamia zaidi kufanya.
Hapana, sio kitu ambacho nilikuwa nategemea kiwe ndio fani yangu. Yeah.
Sasa upi mtazamo ambao pengine ungependa kuujenga kwa Watanzania kuhusu haya masuala ya mashindano ya urembo kama Miss Tanzania, binti ambaye anataka kwenda kushiriki mashindano kama haya, kwa sababu kuna ile mtu mwingine anaweza kufikiria tu ni kwenda kuonekana tu kwamba yeye ni mrembo na kushinda basi, labda pengine ni kitu gani ambacho hasa kiko mle ndani?
Kuna vitu vingi, unajua tasnia ya urembo ni pana sana. Na ukiongelea urembo huongelei tu kwenye kutembea labda ile kwenye ramp. Unaweza ukafanya biashara kwenye tasnia ya mambo ya urembo, kwenye mambo ya maybe ya kutengeneza nguo au kutengeneza product, vyote hivi vinahusiana na hayo mambo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu kizuri kama mtu akiamua kukifanya iwe ndio taaluma yake au kazi yake.
Kazi yake.
Lakini sio kitu kibaya kama ambavyo watu wanakifikiria kwamba ukiingia kwenye urembo labda ndio unaharibikiwa au unapoteza muda. Hapana, ni jinsi tu ambavyo unajiwekea malengo yako.
Kwa sababu kuna wakati mwingine hata binti akisema kwamba akimwambia wazazi wake kwamba nataka nikashiriki Miss Tanzania, yani wazazi ni kama wanaanza kusita hivi.
Kunakuwa na mtazamo fulani.
Ya, ni kweli, unajua ni kutokana na wachache ambao labda wanaonyesha vitu fulani ambavyo havipendezi jamii, na ndio maana wazazi wanaogopa ku risk kuingia kwenye kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa wanaona bora tu hata kama mtu huyu ana talanta ya kitu hicho kitu, bora asikiingie, aingie kwenye fani ambayo labda haijaonyesha vitu vibaya kwenye jamii. Yeah.
Mashindano haya bado yanaendelea na tumeshuhudia mashindano pia yakikua kwa namna yake.
Ndio.
Ukiangalia katika wakati ambapo wewe unafanya masuala ya urembo na wakati huu, unaona kuna utofauti gani na ni mambo gani ambayo unaona labda yangekuwa yameboreshwa?
Tofauti ipo na ni zama za kitofauti. Mimi nimeshiriki Miss Tanzania mwaka 2001, ni takribani miaka 23 sasa hivi. Nachoweza kusema tu, na mara nyingi nawaambia watu, unajua wasichana wengi wanapenda kulaumiwa kwamba wanasema kwamba mbona wanatufananisha labda na miaka iliyopita. Lakini kiuhalisia haimaanishi kwamba miaka iliyopita kulikuwa hakuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo havipendezi jamii. Lakini utofauti kulikuwa tu hakuna mitandao. Kwa mambo yao labda yalikuwa hayatoki nje.
Yes.
Lakini sidhani kama kuna utofauti mkubwa sana. Yaani mambo ni yale yale, lakini tu tofauti ni kwamba sasa hivi ni era ya kizazi ambacho kwanza maybe kinajitambua sana kupitiliza, labda na sisi wakati wetu kulikuwa tunauoga pia. Lakini pia mitandao imeweza kuwaonyesha baadhi ya watu na tabia zao ambazo labda jamii haziwafurahishi. Lakini hata mwaka wetu nakumbuka kulikuwa kuna watu ambao wanafanya vitendo ambavyo visingefurahisha jamii kama vingeweza kutoka kwa jamii. Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna mitandao.
Sawa sawa.
Lakini unadhani mashindano haya maoni yako ni yapi hasa katika kuyaboresha na tuendelee pia kuona ukuaji huko hasa kwa hapa nchini?
Mi nadhani tu watu wanafanya haya mashindano wasikate tamaa. I think ni kitu ambacho kiukweli ni tasnia ambayo mimi imenijenga sana, naweza kusema kiukweli. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kwenye tasnia hii ya urembo, kwa sababu nakumbuka sisi wakati tunafanya tulikuwa tuko trained na mtu ambaye ni professional kabisa. Alikuwa anatufundisha vitu vingi, etiquettes, jinsi ya kuongea hata kwenye television tulikuwa tumefundishwa jinsi ya kukutana labda na watu viongozi, jinsi gani uvae, kitu gani cha kuongea, kitu gani sio cha kuongea. Lakini pia tulikuwa tunafundishwa mambo ambayo hayapaswi kufanya kwenye jamii ili usiweze kukwaza jamii. Lakini of course tuko tofauti, unajua.
Yeah.
Yeah, lakini vitu ambavyo kiukweli ni kitu kizuri kama mtu ataweza kukibeba na kubeba yale mazuri yake. Ya kwa mimi nadhani tu watu ambao wanafanya hii Miss Tanzania wana nafasi kubwa sana ya kutengeneza wasichana na kuwafanya bora zaidi.
Yeah.
Yeah.
Mbali na masuala haya ya urembo, umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya, afya ya jamii.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya waanzilishi wa Doctors Plaza ambayo inajihusisha na kutoa huduma hasa kwa wagonjwa wa moyo.
Ndio.
Mmekuwa mkifanya hivyo, kukusanya madaktari kutoka sehemu mbalimbali kuja kutoa hizo huduma.
Ndio.
Uzoefu wako katika hilo ni upi hasa, na hasa ukiangalia changamoto ambazo umekuwa ukikumbana nazo na yale ambayo umeyafanikisha kwa kipindi chote hiki tangu mmeanzisha hiyo?
Okay, labda kwa kukurekebisha, sisi tunatoa huduma zote, sio za moyo tu, lakini of course tulianza kama kituo cha kutoa huduma za moyo. Sasa hivi tunafanya kazi na takribani madaktari 20 na wa moyo, kisukari, wa mama, watoto, ngozi, mifupa, surgeons na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema changamoto zipo kama kwenye biashara nyingine, lakini changamoto lazima tuzikabili na kujifunza kadri tunavyozidi kwenda yao.
Yeah. Sasa ni mambo gani ambayo kwa kipindi chote hichi unasema umeobserve au umejifunza hasa ambayo unadhani yanahitaji labda kufanyiwa kazi na serikali kwa mfano, au labda na mtu mmoja mmoja kuhusiana na masuala ya afya, kwa sababu sasa hivi tunaona siku zinavyozidi kwenda kunakuwa na changamoto nyingi za magonjwa yasiyo kuambukiza na vitu kama hivyo. Na kama mtu ambaye una uzoefu katika eneo hilo, ni jambo gani ambalo pengine umeliona na ungependa kushauri?
Jambo ambalo nimeliona lakini ambalo pia serikali inalifanyia kazi sana sasa hivi, wanapigia sana kelele kuhusiana na magonjwa ambayo sio ambukizi.
Yeah.
Kwa hiyo nimegundua ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi sana. Lakini sidhani kama napaswa kuiambia serikali kwamba ifanye kitu. Nimeona wanakazia sana kufanya hicho kitu na kupigia kelele watu waweze kujiangalia afya zao, kuepukana na matatizo kama hayo.
Yeah.
Kwa hizo ni changamoto ambazo nimeziona na sidhani kama tunapaswa kuiachia serikali peke yake. Kila mmoja kwa nafasi yake, especially sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya, tunapaswa kufanya hiyo kazi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Pamoja na kuwa sehemu ya mwanzilishi wa Doctors Plaza, wewe ni mwanzilishi pia wa Bloom Wellness ambayo imekuwa ikijikita zaidi katika masuala ya kutoa elimu ya afya hasa kwa makazini.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo uliona huko na ukaona pia kuna haja ya kujikita zaidi katika kutoa elimu?
Okay. Ni kweli mimi ni mwanzilishi wa Bloom Wellness Tanzania na zaidi tumejikita kwenye kutoa huduma za masuala ya kujikinga na matatizo ya afya kwenye sehemu ya kazi. Changamoto zaidi niliziona wakati ule baada ya Uviko 19. Ndio pale masuala haya especially kwa upande huu wetu wa nchi ambazo zinaendelea tulianza kuona. Lakini ni kitu ambacho kinafanyika sana kwenye nchi ambazo zimeshaendelea. Na pale ndo kwa Tanzania ndo tulianza zaidi kuongelea masuala ya well-being, wellness. Tuliona maofisi yanaachia watu kufanya kazi majumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona hapo kuna fursa, lakini pia ni sehemu ya kusaidia kwa sababu mimi niko tayari kwenye masuala ya afya. Na nilichokiona ni kwamba unajua unakuwa unaona watu wako makazini wapo tu, lakini hamna tija yani. Lakini kwa sababu tu kuna vitu vingi ambavyo yule mfanyakazi anavyo. Kwa sababu tu unajua sisi tunafanya kazi bila kupumzika, hatuoni kama kuna umuhimu wa kupumzika. Na waajiri pia wanakuwa hawaoni kwamba kuna umuhimu wa kuwapa wafanyakazi wao nafasi za kupumzika, lakini sio kupumzika tu, lakini pia za kujifunza mambo ya kuweza kuwa productive. Sijui Kiswahili fasaha tunasemaje, kuwa productive, lakini kuwa pia kuwa na tija, yani kuwa wabunifu zaidi.
Kuwa na tija.
Unajua mtu anapokuwa kazini alafu labda akili yake imechoka na msongo wa mawazo, na vitu kama hivyo, unakuta hawezi kufanya kazi kwa ufanisi.
Yeah.
Lakini pale sisi kwa sababu tunafanya hizi programs kwenye sehemu ya kazi kusaidia watu kuweza kujikinga na masuala ya afya, hususani masuala ya afya ya akili ambayo ndo zaidi yanatukosa sana kwenye sehemu ya kazi kutokana na kuchoka. Lakini pia unakuta yule mfanyakazi anakuwa na labda na matatizo ya kifamilia. Ukichanganya na kazi anaweza kupelekea kupata msongo wa mawazo
Msongo wa mawazo.
Yes.
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye sehemu ya kazi kusaidia waajiri kwenda kuwafanya wafanyakazi wao waweze kujikabili na ile hali.
Kwa ndio hicho kitu ambacho tulikiona kwamba kuna umuhimu wa kutoa hizi programs kwenye sehemu ya kazi ili wafanyakazi wasaidiwe, lakini pia mwajiri apate faida kwenye hilo, kwa sababu unapomsaidia mfanyakazi ina maana mfanyakazi anakuwa kwenye ufanisi bora. Kwa hiyo mwajiri unakuwa unapata yale matunda ya mtu wako anafanya kazi vizuri na unaweza kuona faida ya yule mtu kuwa kazini, kuliko kuwa na mtu tu ambaye yupo yupo kachoka, ana msongo wa mawazo au labda ana uzito mkubwa labda sana, lakini hajui jinsi ya kujisaidia ya kupunguza ule uzito. Sisi tunafanya hivyo vyote. Lakini pia kuna masuala ya jinsi ya kukaa. Unajua tunakuwa sisi tuko kwenye maofisi lakini hatujui jinsi ya kuposition labda kompyuta zetu, au tunakaa tu muda mrefu unajua. Lakini kuna jinsi ya kumfundisha mtu kwamba unajua unapokuwa umekaa kwenye desk lako inabidi usimame kwa muda fulani ili uweze kufocus, kustretch ili usipate maumivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanya.
Ndio maana migongo inatusumbua sana.
Umeona, ni kutokujua.
Unakaa unashangaa mbona mgongo unaniuma, kumbe umekaa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Sasa katika hilo hilo lifestyle, mtindo wa maisha,
Ndio.
tumekuwa tukisikia sana kwa mkurugenzi wa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi ambaye ni mume wako, kuhusu lifestyle kwa upande wa kula vizuri, na wakati tumesema kwamba utakuja kwenye kipindi, moja kati ya maswali ambayo watu wamecomment pale tukuulize ni kuhusiana na watu wanataka kujua ratiba nyumbani ya kula ikoje. Pengine tunaweza tukajifunza kuhusiana na hilo la kukabiliana na uzito.
Ratiba ni kama ya kawaida tu kwa kweli. Unajua yeye hamna maajabu sema ambayo anayasema, lakini inakuwa maajabu kwetu kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvifahamu. Ni kuzingatia tu ile milo sahihi, yale makundi yote ya milo ndio yeye anavyokula. Wala hakuna kikubwa ambacho anakifanya au cha zaidi. Ni hilo tu.
Makundi ya milo kwa maana ya kwamba kwa sababu sisi tumezoea unakula milo mitatu kwa siku.
Ndio.
Yeah? Na ukila milo mitatu kwa siku kuna ile quantity ama amount ya chakula ambacho unakula. Sasa yeye amekuwa ni muumini sana wa kidogo upunguze amount ya chakula ambacho unakula.
Kiasi.
Na watu wengine sasa ni kama wanaona kama anafanya utani hivi. Juzi rais alikuwa anazungumza akasema tumsikilize, tufuate yale ambayo anayasema. Kwa hiyo inabidi tujifunze vizuri kabisa kwa kuona sasa ratiba yake na amount na namna ambavyo pia mpangilio wake wa chakula.
Ndio. Okay.
Na wewe mwenyewe pia, kwa sababu tunaona yani wote tu mnavyoonekana ni waumini wa jambo hilo.
Okay. No, yeye anakula kawaida kwa kweli, lakini tu kama unavyosema ni kwa kiasi.
Yeah.
Anakula kila kitu lakini tu kwa kiasi. Yeah, ili kuweza kujikinga na matatizo yote ambayo mtu anaweza kayapata kutokana na kula hovyo. Yeah. Na mimi pia najitahidi kufuata hivyo hivyo kama ambavyo anatufundisha.
Yes.
Yeah.
Na ilikuwa ni jambo ambalo wewe mwenyewe unapenda tangu zamani, ama pengine yeye amekuongezea ile hali ya kuona kwamba natakiwa kweli niongeze seriousness kwenye hili, kwa maana ya kwamba yani ilikuwa ni mtindo wako wa maisha tangu zamani, ama imekuwa hasa zaidi baada ya kuwa naye?
Kubadilika.
No, nadhani imeongezeka kwa sababu unajua unapokaa na mtu na kwa sababu yeye ni mtaalam zaidi, unajua wao ndo wako kwenye field yenyewe, wanaona watu matatizo ambayo wanayapata kutokana na ambavyo wanavyoviongelea.
Yes.
Kwa hiyo unajua na mimi niko kwenye sekta ya afya, naona watu pale hospitali. Lakini sasa ukijumlisha na yeye vitu anavyoviongea na madhara anayajua zaidi, kwa hiyo inasaidia ile kuongeza
Yes. Yes.
ile hofu na kuwa makini kwenye kuangalia jinsi gani mtu anakula.
Kabisa. Wakati unakuja hapa ulisema mbona watangazaji wadogo? Sasa na mimi nikataka kusema kwamba mbona wewe mdogo.
Kwa umri unaonekana. Mimi sio mdogo, mimi
Nini siri?
Yaani kwa maana ya kwamba unaonekana mdogo. Nikikumbuka unavyozungumzia mwaka 2001 kwamba ndio unagombea Miss Tanzania. Wakati huo mimi ni mtoto mdogo sana.
Miss Tanga.
I know, I know.
Wakati huo na nikijaribu kuangalia picha za wakati huo hata hapo 2010, 11 nikiangalia na sasa hivi sioni tofauti. Sasa kuna watu huko bana unakuta yeye kazaliwa umri sawa na mimi, lakini yeye anaonekana mkubwa, hata ukimweka na wewe anaonekana mkubwa zaidi. Na sisi tunataka tuendelee kuwa wadogo.
Mimi nadhani mwili wangu hauna shukurani.
Tunafanyaje sasa? Sio hivyo.
Sasa huwezi amini, ndio ambao watu wanautaka sasa.
No, tujitahidi. No, sidhani kama kuna maajabu nayafanya, lakini labda ndio hivyo. Najitahidi tu kuzingatia yale ambayo profesa anatufundisha.
Yes.
Kwa kadri ya uwezo wangu.
Kwani wewe uliwahi kutamani kuongezeka zaidi hapo jinsi ulivyo?
Hapana. I'm good.
Yeah.
Labda utupe hayo ambayo unajitahidi kuzingatia
Like this.
Yeah.
kama hints ama ABC za watu, labda kuna vitu ambavyo hauli ama hautumii ama unafanya mazoezi muda gani, ratiba yako ambayo inakuweka fit.
Na uchukue kalamu na karatasi uandike.
Hii iko recorded, kwa hiyo lazima itakuwa tutaipitia baadaye.
Ndio.
Najitahidi tu kula kwa kiasi kwa kweli ya sana.
Yeah.
Lakini pia mazoezi hapa na pale, of course sijaweza kufanya vile inavyotakiwa. At least kutembea zaidi, nafanya kutembea ya.
Yeah.
Hivyo tu kwa kweli.
Sophia, ni kama bado kuna kiu.
Yeah.
Mfano ukisema unajitahidi kula kiasi, labda tu kwa mfano utupe ratiba ya chakula chako ukila asubuhi
Yeah. Yani kiasi gani? Unajua kusema tu kiasi mtu
Unajua naogopa kusema kwa sababu kwa kweli kwa watu ambao wananifahamu, mimi nadhani ndo nilivyo.
Yeah.
Ya, lakini zaidi nimekuwa conscious zaidi.
Yeah.
Sidhani kama kuna kikubwa, kuna vitu ambavyo navifanya, kuna wengine pia wanavifanya, lakini bado wana struggle na weight. Kwa hiyo naogopa labda kusema lakini kiukweli najitahidi sana kula.
Kwa moja kwa moja.
Kwamba labda wali ni vijiko 6 au nini.
Sijihesabii, lakini najitahidi kupunguza sana starch.
Yeah.
Na especially umri unavyozidi kwenda, na nimeona inanisaidia kama kucut sugar pia.
Yeah. Yes.
Nimeweza kabisa kucut sugar. Situmii tu sugar kwa takriban sasa hivi miaka 5 4.
Hai sukari ya mezani
Hautumii kabisa.
Sukari kabisa ya.
hiyo.
Vitu hivyo vidogo vidogo ambavyo vina impact kubwa ambavyo wataalamu wengi wanaviongelea, sukari, starch.
Yes.
Siku umri unavyozidi kwenda na mimi nazidi kuvipunguza. Na kula kwa sababu inahitaji energy, lakini navipunguza kwa kiasi.
Na mbadala wake unakuwa ni nini sasa kwa mfano?
Kiwango.
Na kula protein zaidi. Yeah.
Okay.
Kwa vyakula vya protini hivyo.
Yeah.
Sawa, asante kwa hili. Bado kuna mengi ambayo wangependa kusikia, hasa wale ambao wanakutazamia kama role model ama mtu wa mfano wa kupata kujifunza hususan kutoka kwa mabinti, na tukiwa katika mwezi huu wa tatu wa wanawake kama ambavyo unaelezwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Una nini cha kumwambia binti ambaye anakutazamia, ambaye inawezekana ana struggle bado na ndoto zake za kufanikiwa?
Okay, nachopenda kusema kwa mtu ambaye ananiangalia mimi nataka nisiwe kipimo kwake, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuwa bora, au mtu ambaye anataka kuwa kama mimi ana uwezo wa kuwa bora zaidi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo napenda tu kuambia kwamba wasiniangalie mimi kama kipimo. Kila binti ana uwezo wa kuwa zaidi yangu, kwa sababu hata mimi bado sijafika pale ambapo nataka. Ni safari. Kwa hiyo wasikate tamaa, lakini pia wajipende na kujitunza na kujithamini. Ni kitu muhimu sana kwenye usichana. Sio kama nimeku sideline child boy kama rais alivyosema tusiwatenge,
Tenge.
Yeah.
lakini kwa mwanamke nadhani hicho ni kitu muhimu sana. Kujitambua thamani yako, kujitunza na kujilinda usichana wako. Nadhani ukiviangalia hivyo una uwezo wa kufika mbali kadri unavyoweza. Yeah.
Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia pia kuona vitu ambavyo unapenda kama vile kusoma vitabu, kusafiri, muziki na vitu vingine kama hivyo. Ratiba yako unaitenga vipi hasa kufanya vile vitu ambavyo unavipenda ni kama hobbies, lakini ni vitu ambavyo vinakuongezea thamani ama vinakufanya uwe mtu bora zaidi. Kwa mfano ile la kusoma vitabu, kwa sababu inaonekana imekuwa jambo gumu kwa wengi.
Ni kweli, hata mimi sio rahisi, lakini unajua kwenye kusoma vitabu unajua ile ndio ile sehemu ya self development, na naamini kwenye hilo sana. Ili mtu uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni kitu ambacho ni cha lazima.
Yeah.
Huwezi tu kusogea kwenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo najitahidi sana, at least ni ngumu, lakini najitahidi at least kwa siku isipite hata at least page 2 za kitabu, ili at least na mimi niweze wanasema ku nourish my soul.
Yeah.
Yeah, niweze kupata kitu kipya ili na mimi cha ubongo.
Chakula cha ubongo.
Yes, to nourish my brain, exactly, yeah.
Yeah.
Kwa najitahidi sana. Ni ngumu familia, kazi, unajua watoto na vitu kama hivyo, lakini ni vitu ambavyo ukifanya maamuzi unaviweza.
Yeah.
Yeah, kwa sababu page 2 ni Sio kitu yani.
Yeah.
Lakini
Hata dakika 10 pia zinaweza zikatosha kusoma peji 2.
kabisa ya. Yeah.
Yeah. Mimi nimeanza.
Lakini hata kama nisiposoma, at least kuna, unajua kuna audios nyingi sana kwenye vitabu, audiobooks, at least unajitahidi unasoma, I mean unasikiliza, at least kupata kuweza kuweka kitu kwenye ubongo wako kipya.
Yeah, audiobooks. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Tumeongea mengi na kama nilivyokuwa nakwambia pale, nilikuwa najaribu kupitia pale kwenye ukurasa wako, naona una interest kwenye masuala ya ujasiriamali na kwenye siasa, ukasema unapenda tu kufuatilia, lakini unatamani kuachieve kitu gani ambacho sasa hivi katika hatua ya sasa hivi bado hujakitimiza, ama ni ndoto ipi ambayo unatamani uitimize wewe binafsi? Lakini kama tunavyofahamu, ndoto inapotimia inakuwa sio kwa ajili yako peke yako, inakuwa pia ni kwa ajili ya watu wengine kwenye jamii.
Ni kweli.
Ni kitu gani ambacho unasema wewe you are after to it?
Okay, sasa hivi kiukweli kiu yangu kubwa sana ni kukuza hii kampuni yangu ya Bloom Wellness Tanzania, kwa sababu natamani sana makampuni yaweze kufahamu umuhimu wa kuwekeza kwa wafanyakazi wao, na umuhimu huo tu wasiuchukulie kwamba wanawafaidisha wafanyakazi.
Yeah.
Hapana, hichi kitu ni win-win. Pale unapomsaidia mfanyakazi wako kuwa kwenye ustawi bora wa afya yake, ina maana wewe utaweza kuona matunda. Na kwa Tanzania bado kidogo ni kitu kipya, watu wanaona hakuna umuhimu wa kuwekeza, ni kama luxury hivi.
Yeah.
Wako tayari walipia insurance mabilion, lakini sio kuwekeza kwenye prevention. Kwa hiyo kiu yangu kiukweli kwa hii miaka 5 nimejiwekea ni makampuni kuona umuhimu na faida ya hicho kitu. Kwa hiyo ni safari ambayo nimeianza, nimekuwa nikiongea sana na unakuta makampuni yanataka kufanya kazi na wewe, hayataki kukulipa, na nimekuwa nikikubali saa nyingine kufanya kazi na watu kwa malipo madogo ili tu ile elimu iweze
Yeah. Yeah.
Kufikia.
kuwafikia. Kwa hiyo hiyo ndio kiu yangu na ndoto yangu ya hii miaka 5. Ili kuweza.
Kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Na tunakushukuru sana kwa kuja kuzungumza nasi.
Asante sana.
Tunakukaribisha tena wakati mwingine ukipata muda, karibu.
Nashukuru. Asante sana.
Na kwa sababu pia unazungumzia swala la ustawi wa wafanyakazi sehemu za kazi, na sisi pia tuko kazini, kwa hiyo uje pia na kwetu.
Kabisa ya. No, mimi nimefurahi, unajua na mimi nishakuwa mtangazaji wa Channel 10. Wakati nasoma tangu mwaka wa kwanza mpaka wa tatu.
Okay. Hiyo sikukushuhudia hiyo kusema ukweli.
So yeah, Channel 10, I know watu wengi hawajui nilikuwa nafanya kazi Channel 10.
Ilikuwa mwaka gani?
Yeah. So nimefurahi.
Na bado una
Interest. Yeah, lakini hata sidhani kama hivi hiyo inawezekana, labda
Bado
inawezekana.
ngoja kwanza nimalizane na ile hapa.
inawezekana kwenye masuala ya afya ukachanganya.
Na nilikuwa napenda sana kusoma news, lakini sikuwahi kufanikiwa kufanya hiyo. Nilikuwa nafanya tu vipindi vingine vya entertainment.
Okay.
Yeah.
Kwenye news basi inawezekana siku moja tukakuona pale na unatusomea.
Inshallah.
Karibu sana.
Wanachukua wanani wazee siku hizi wasoma news.
Tena wewe utasema huyu binti imemtoa wapi? Shukrani sana Sophia, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi kwa kweli, mimi niseme tu kwamba natamani sana kuendelea kuonekana mdogo. Mtu anaweza kuona akuona kumbe kwa mfano kama mimi na miaka mingi tu, lakini
Kabisa, yani nimeshangaa. Hamna uongo. Haujafikisha 30 sidhani. Hamna alifikisha.
nimekomaa tu yani.
Hamna kitu. Sio kweli.
Asante sana, shukrani sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Haya, asante.
Asante sana.
Shukran sana.
Na.